Upo usemi unenao kwamba bahati humwendea jasiri. Na jasiri ni fundi mitambo mwenye umri wa miaka 29 John Buko Manase, ambaye awali alipoteza fedha nyingi katika harakati zake za kubashiri matokeo ya mechi. Baada ya kushiriki kwa muda wa mwaka mmoja, John sasa ndiye mshindi wa zawadi kuu ya M-Cheza ya shilingi milioni 24.8. Aidha, alitumia shilingi 800 kubashiri. Fundi mitambo huyo katika kinu cha pili cha umeme huko Kipevu alikuwa na furaha mpwito mpwito wakati wa tafrija ya kumkabidhi hundi. Lakini burungutu hili la fedha atalitumiaje?
Best thing yenye naweza nikafanya ni kulean na career yangu. Yeah. So naweza fungua kitu kama garage, nika specialize na magari kama Toyota, Nissan, vitu mingi tu naweza fanya, but on my profession.
Okay. Kwa sasa
There's no need to go into politics.
very.
Afisa mkuu wa kampuni ya M-Cheza Peter Karimi alikiri kuwa John ndiye mshindi wa kwanza barubaru kunyakua tuzo hiyo tangu ilipozinduliwa miezi 6 iliyopita.
And therefore we've decided to assist him with opening up an account with KCB, and we'll put the money in his account, and we will be able to speak to KCB about investment options. And this will involve him, his uncle who traveled with him to pick his money, and his parents as well, just so that he knows that there are many, many, many vehicles for investments to grow his winnings, because we all know how quickly money can go.
Karimi na Manase wanaamini ubashiri ni starehe. Manase aliyeandamana na mjombawe ana kila sababu ya kutabasamu huku akitafakari kuhusu siku zake za alafu. Nikiripotia Darubini Michezo, mimi ni Richard Munga.